Majina naitwa Ramadhan Saidi Mwazuya, nyumbani ni hapa Rabai Buni msikitini. Shida yetu kubwa, hatuna imamu wa msikiti kusomesha watoto madrasa, ndo shida challenge. Na msikiti ni kama hivyo unavyoonekana hapa, una shida kubwa sana, unavuja msikiti, hauna maji, hauna choo, hauna nyumba ya mwalimu. Kwa hivyo tuwaomba hisani, mwenye kuzipata hizi habari atuangalie kuhusu msikiti wetu ili tuendeleza dawa fulani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunaomba mfadhili na mwalimu hapo watusaidie kulingana na hii dini iende, izidi kwenda mbele hii dini. Kwanza kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Niko katika maeneo ya Rabai na hapa tuko katika Masjidi Adam. Alhamdulillah, tumepata msikiti umejengwa, wako wahisani waliojitolea katika kujenga msikiti kama huu, alhamdulillah. Lakini challenge kubwa ambayo tunaipata katika msikiti huu, tunaoona msikiti mzuri wenye mandhari mazuri, lakini ibada imekuwa ni dhaifu katika maeneo kama haya. Na lengo la ibada hii kuwa ni dhaifu ni kwa sababu msikiti lazima uwe na kiongozi, tupate dereva ambaye atapeleka msikiti kama huu, na dereva hakuna budi lazima awe ni imamu. Sasa tatizo ambalo liko kwenye msikiti kama huu, hatuna imamu. Kwa hivyo hakuna mtu wa kuswalisha, hakuna mtu wa kusomesha wanafunzi. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba mandhari ya maeneo haya yakapotea kwa sababu hakuna mtu ambaye atasimama katika kupeleka gurudumu kama hili. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani mnaonitizama, hii kazi hakuna mtu mwingine wa kuifanya isipokuwa ni nyinyi ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo lau kama hamtachangia na hamtasapoti katika kazi hii, basi ujue tutakuwa ni wenye kupoteza ramani na dira ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, pindi unapoona video kama hii, tafadhali unaruhusiwa kutuchangia na kutusapoti katika akaunti zetu, ama ikiwa yuko wa kujitolea rasmi ambaye atatupatia kiwango maalumu cha mwalimu, tafadhali tafadhali twaomba tushirikiane katika hilo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hichi ni kisima cha msikiti ambacho kilichimbwa kisha kwa sababu ya hela ikawa hakikumalizwa kisima hiki. Kwa hivyo tunaomba wahisani insha Allah taala tuweze kukimaliza kisima hiki na tuweze kupata maji kwa ajili ya msikiti. Kisima wanasema zimebakia futi 20 kuchimbwa, na tumezungumza na fundi, kwa kila futi moja amesema anahitaji shilingi 1,100. Kwa hivyo kwa kila futi itagharimu shilingi 1,100 na futi zote ni 20. Nafikiri kwa hesabu hapo tumefahamu ni pesa ngapi ambazo zinahitajika kwa lengo la kuchimba kisima na kuyapata maji. Barakallahu fikum insha Allah taala, na kuombeni nyote kwa moyo mkunjufu insha Allah muweze kushiriki katika swala kama hili na kuweza kuwasakiu wenzetu maji, kuonyesha maji, kwa sababu hii ni moja katika zile sadaka bora zaidi ambazo Muislamu anatakiwa kuzitoa.
Haya, mimi jina langu naitwa Hadija Saidi, lakini hapa tulijengewa msikiti lakini hana maendeleo mazuri. Tuna shida, mwalimu hatuna, msikiti wenyewe haukujengwa vizuri, ulijengwa vibaya. Mwalimu hatuna, mwalimu hatuna, madrasa hatuna, nyumba ya kulala ya mwalimu. Kwa hivyo si hatuna mtu wa kutuongoza tujibu hapa. Maji hapana, kila kitu. Kisima chiko lakini kilichimbwa bado hajaisha. Nataka kimalizwe na tupate msaada mfereji tutiliwe, na msikiti ufunguliwe kama kawaida, ujengwe kama kawaida, watoto wa madrasa waendelee na si wakina mama tuendelee.
Hapa kwaitwa Buni Msikitini hapa jina lake.
Hauko kwenye mandhari mazuri, msikiti umeharibika, unavuja, sawa. Msikiti hauna stima, lakini kitu gani muhimu ambacho tunakihitajia kwa sasa kwa haraka? Kwa haraka, kile kitu ambacho tunakihitajia kwa haraka.
Kwa haraka sasa tutaka kama mwalimu aendelee hapa na yule mfadhili aje akiangalia watoto vizuri, na wale watoto, jambo la kwanza tungefanya hivyo, watu wakajenga madrasa kwanza, wale watoto wakapata mahali pa kusoma, kwa sababu ule msikiti wenyewe wavuja, na hao watoto, huyo mwalimu akija hapa akafundisha, atafundisha vipi? Na wavuja. Tunataka maendeleo hayo mwanzo yaanze hayo madrasa yajengwe, na choo cha msikiti kichimbwe, na mahali pa kutawaza vizuri sana, lakini hapa tuna shida kila naina. Nafikiria kukija hiyo mtu wa kufadhili, sisi tutakuwa tumetoka tumekuwa vizuri sana, kwa sababu tutakuwa tuna maendeleo mazuri. Kwa sababu hapa ndipo mwanzo ulijengwa huu msikiti, Buni nzima ilikuwa hakuna msikiti. Ukaanza huku kwetu, ulianza Benyuka alafu ukamalizia huku kwetu. Lakini wa Benyuka waendelea, wetu hawaendelei. Ndio kuna shida gani? Kwa hivyo nataka wafadhili waje tuangalilie shida yetu, atufanyie na sisi tupate maendeleo mazuri.